Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Sema heri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Bwana Yesu, Bwana heri,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Mama wana heri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Bwana Oh, wana heri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu. Ni wakati wa kumwabudu Mungu wa hakika. Tumemkimbilia mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya neno lake. Ana lengo na shabaha katika maishani mwetu. Anaenda kutufungua, anaenda kutubariki, anaenda kubadilisha maisha yetu. Kubali tu, maana yeye anatenda. Yeye ni muweza wa yote. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Hivyo kama umeletwa, maana haujajileta mwenyewe, usiwe na shaka wala hofu wala wasiwasi, maana ametutendea mema. Nikiwa ni shahidi, abudu tu kutoka moyoni mwako. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, wanaheri Yesu,
Wamkimbiliao Bwana Yesu,
Kuna yote tunayohitaji, ni uzima, ni amani, ni furaha, ni kufarijiwa. Kunapatikana hapa kwa huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Kimbilia Yesu mwanawe Mungu wa mama mwanzilishi, nawe utakuwa salama. Utamuona kwa mengi, utamuona kwa uzima, utamuona kwa amani, utamuona kwa furaha na kwa maisha yako yote. Imba wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Nasema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Nao watamuona.
Yesu wangu aliyeniponya atakuponya. Nasema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
aliyeniokoa atakuokoa mama. Oh, wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
alinitetea mimi atakutetea mama. Nasema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu wangu, Bwana Yesu, Nasema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu, Yesu, Tazama wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
wameokolewa. Tazama wanaheri,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
tazama Imba wanaheri Bwana Yesu, Asante Yesu.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Sema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu,
Kijisikia kusema asante kwa Bwana, sema asante kwa Bwana.
Yesu,
Tunamkimbilia Yesu ambaye ni hakika anaweza.
Nao watamuona.
Nasema wanaheri, wanaheri
Wamkimbiliao Wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu we. Imba wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu, Oh, wanaheri tumaini letu,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Nao watamuona.
kimbilio Yesu we. Nasema wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Nende wapi? Oh, nasema wanaheri Yesu wangu,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Tazama wanaheri wana hakika naye wameokolewa.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Imba wanaheri Yesu,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Imba wanaheri
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Tazama wanaheri wamepewa nguvu mpya.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Bwana Yesu, Furahia Lakini kabla ya yale maombi, kabla ya neno la kuendea katika maombi, jifurahishe kwa Bwana, atakupatia nguvu mpya. Utamwona katika neno lake la siku ya leo. Tuimbe ya mwisho. Wanaheri Yesu.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao
Oh, wanaheri.
Wamkimbiliao
Imba kwa sauti yako sasa.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao
Wamkimbiliao Bwana Yesu watamuona. Oh, wanaheri.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu.
Kimbilia Yesu, tumaini letu.
They still never committed sin to God.
Wakati wewe ukiona kila shida
At a time when you see any problem around you, you seek, why?
watafuta ni kwa nini, ni kwa nini?
Why did it happen?
Lakini
But
kitu kikubwa maishani ni kuogopa Mungu,
the greatest in life is fearing God.
kumtegemea yeye, kumtumaini yeye.
You depend on Him, that is. You hope in Him.
Unaweza kuwa na shida na dhiki, lakini bado urafiki wa Mungu, maana humtendi dhambi.
You can have problems around you, but you still a friend to God because you don't commit Him sin.
Umemwekea yeye tumaini kwamba shida hii Mungu yeye ndiye anajua, kwa sababu umetubu yote, lakini shida imesimama pale pale.
You've set your hope in Him. That this problem, God knows very well. Because you repented all, but the problem is still stuck.
Haya, simama pale pale, usimtende Mungu dhambi.
Now you stand right there. Don't commit God's sin.
Huko mlango utatokezea siku moja.
A day, a door will open in you.
Zakaria
Zechariah,
ni mcha Mungu kweli, pamoja na Elizabeth mkewe,
a God-fearing person together with Elizabeth, the wife, but they had a problem, no child.
lakini wana tatizo, hawana mwana. Tusomee Luka, anza hapo kwanza tu,
Read for us Luke
mlango wa kwanza
1,
hasa mstari wa 8.
from verse 8.
Basi
Anza wa 5, anza wa 5.
Start from verse 5.
zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
There was in the days of Herod the king of Judea a certain priest named Zacharias of the course of Abia, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. And they had no child, because that Elizabeth was barren, and they both were now well stricken in years.
Haleluya!
Hallelujah.
Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
All were righteous before God,
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake yote
and walking in all the commandments of the Lord and his ordinances without any blame.
bila lawama, lakini hawana mtoto.
But they never had a child.
Elizabeth ni tasa.
Elizabeth was barren.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kinasema wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Bwana Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana
And the Bible says all of them were righteous before the Lord God, walking in the commandments of the Lord
na maagizo yake yote bila lawama,
and his ordinances without any blame,
na hawana mtoto.
and never had a child.
Elizabeth ni tasa, lakini kule kuwa tasa hakukumfanya atende dhambi.
Elizabeth was a barren, but being barren never made her commit sin.
Alishika kuendelea mbele, kushika amri za Mungu na maagizo yake bila lawama.
She went ahead moving forward, keeping the commandments of God and his ordinances without any blame.
Na kwa sababu hiyo
And for that reason,
wanaitwa wenye haki,
they are called righteous,
lakini wana shida iko pale.
but they have a problem with them.
Lakini hawamtendi Mungu dhambi.
But they never committed God's sin.
Kuanza kuhukumu na kulaumu,
Starting to condemn and blaming around.
au Elizabeth awe na mawazo mengine,
Or Elizabeth to have other thoughts around.
au Zakaria awe na mawazo mengine.
Zachariah to have other options out.
Walioana mpaka wamekuwa wazee,
They got to marriage and stricken to age, but still friends to God.
lakini marafiki wa Mungu. Tatizo liko pale,
The problem is still here.
si kwamba walikuwa hawana haja ya mwana, wameomba mpaka wameachia.
It doesn't mean they never needed a child.
Sasa Mungu mwenyewe atimize mapenzi yake.
They prayed and surrendered to God to fulfill His will.
Kule kwamba hawajapata hakukufanya wamtende Mungu dhambi, maana yeye ndiye tumaini lao.
Having not attained, never made them to commit God's sin, because they depended on Him.
Wakaendelea kumcha Bwana na kushika maagizo yake,
They continued fearing the Lord and keeping His commandments
wakaitwa wacha Mungu
and called God-fearing persons.
na ni tasa.
And this is a barren person.
Haleluya.
Hallelujah.
So si kila shida ikiwa ndani mwako ni kwa sababu dhambi iko.
So it doesn't mean any problem because there's sin in you.
Shida yaweza kuweko, lakini uwe rafiki wa Mungu.
A problem can be there, but be a friend of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Waweza kuona kila ufanyalo linapingwa, kila ufanyalo halifaulu, na umeungama dhambi zako zote, na moyoni hukumiki na jambo.
You can see all you are doing, you're not succeeding. And you've confessed all the sins. And in your heart, you're not guilty totally.
Simama pale pale, kama liko lingine Bwana atafunua.
Stand right there. If there's anything else, the Lord will reveal unto you.
Yaweza kuwa shida ile imesimama pale, kumbe ni Mungu anakutazama.
Maybe the problem is stuck here. God is beholding you.
Mungu anakutazama.
God is beholding you.
Je, pamoja na shida ile utaendelea kushika amri zangu na maagizo yangu,
Together with this problem, will you continue keeping my commandments and my ordinances?
au moyo wako utaenda kando na mimi, utafute njia zingine za kusuluhisha hii shida yako hii?
Or maybe your heart will go far from my word and seek other options out to solve the problem here.
Kuna mtu anapeana mizizi na hata huna mimba utashika mimba.
There's one giving the herbs, if you don't conceive, you'll conceive.
Lakini Elizabeth na Zakaria, kwa sababu tumaini lao liko kwa Mungu,
But Elizabeth and Zachariah, because they depended on God,
akaachia Mungu.
they gave it to God all.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakijua niwe na mwana nisiwe na mwana, hilo halitenganishi ufalme wa mbinguni nisiupate.
Knowing whether I have a child or not, that can't separate me from the kingdom of heaven.
Wakashika maagizo ya.
They kept the commandments of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.